Ee Mungu uniokoe, wewe ndiwe msaada wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikawie, njoo, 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 Bwana wangu njoo, unisaidie hima.
Mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Makanisa ya Mashariki Monsinyo Claudio Gugerotti alianza safari yake kwenda huko Siria na Uturuki Ijumaa tarehe 17 Februari, ziara ambayo itahitimishwa Jumanne tarehe 21 Februari 2023 ili kuonesha ukaribu kwa niaba ya Baba Mtakatifu kwa watu ambao wamejaribiwa sana na tetemeko kali sana la hivi karibuni tarehe 6 Februari na kusababisha vifo vingi sana katika nchi hizo mbili. Katika ziara hiyo alianza kukutana na maaskofu wa hudumu wa Caritas na mashirika mengine ambayo yanajikita kutoa msaada kwa watu wanaoteseka. Kwa maana hiyo, ziara yake alizungukia makao ya ubalozi wa Vatikani na baadaye kwenda Siria kupitia Beirut hadi Aleppo na baadhi ya vituo ambavyo wamepokelewa na wanaendelea kuwapokea watu waliopoteza nyumba zao kutokana na tetemeko la ardhi. Vituo hivyo vinavyoendeshwa na mashirika ya kidini na kiraia. Ijumaa jioni aliadhimisha misa takatifu katika parokia ya Kilatino na kukutana na maaskofu Katoliki wa Kiorthodoksi katika mji, kama ilivyokuwa pia kukutana na viongozi wa Kiislamu. Dominika tarehe 19 Februari 2023 alijikita kukutana na baadhi ya mashirika ya upendo ambayo yapo yanaendelea na huduma ambapo hadi sasa yamethibitishwa. Vilevile alitembelea msikiti ambapo pia umewakaribisha wahanga wa tetemeko, na baadaye misa takatifu ilifuata katika kanisa kuu la Kigiriki Melkiti. Mara baada ya kusalimia watawa wa Mama Teresa wa Kalkuta jioni, ujumbe huo ulisafiri kuelekea Damascus, mahali ambapo Jumatatu tarehe 20 Februari ilikuwa ni kukutana mapatriaki na maaskofu wanaoishi katika jiji, wa Katoliki na wasio wa Katoliki. Jumanne tarehe 21 Februari 2023 atakuwa Uturuki, ambapo atakutana na wakurugenzi wa ofisi za Caritas zinazojikita na wahanga wa tetemeko la ardhi nchini Uturuki. Ishara ya ukaribu na upendo kwa watu wanaoteseka inaunganishwa na shauku ya kuwatia moyo wale ambao wanateseka wakati wanatoa huduma ya kukabiliana na dharura za pamoja na kuratibu vema kuanzisha na kuifanyia kazi mipango kwa ajili ya kazi zote ambazo zitakuwa za lazima katika miezi ijayo.
Ee Mungu uniokoe, wewe ndiwe msaada wangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikawie,